Ta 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 ta. Hao wakanipita. Sasa wanaulizana, "Ah, yule pale nyumbani nani?"
Oh, yamsikia
Vasa Vasda inawadoa. Mimi namsikia Warda kuja kugeuza macho hivi, wale si ndo wanakuja
Mm. Mm.
sasa. Wamenipita mimi, ndo nimegeuka sasa, niko mgongoni kwao na waona wana nini wanaenda kule.
Mm. Naenda
Warda kuangalia hivi kawaona. Warda anambia Abdul, kaniita tu Abdul.
upasaini
Sasa wale vile walivyoitwa Abdul, ikabidi yule mtoto wa kike ageuke aniangalie Abdul.
angalia.
Sababu Sefu anakwenda tata na mimi nakuja nyuma, na Mohamed kasimama kule Bunju.
Mm.
Sefu, Mwenyezi Mungu samehe mambo mengine.
Mm.
Sasa Warda yuko mlangoni pale, mimi niko nyuma yao, sasa ndo naenda. Unaona Babu Sefu.
Mm.
Sasa mimi naangalia barabarani, naangalia kule aliko Mohamed barabarani nako kuko vipi?
Mm. Mm.
Naona ile saa 12 kuko kimya.
Kimya.
Nikiangalia hivi naona gari zile gari zetu mbili.
Mm.
Basi Babu Sefu nilitoa tu ule mkwaju tap. Yule mtoto wa kike anageuka hivi ananiona mimi natoa
Mkwaju.
Basi unaambiwa ile mifuko ilimdondoka pa chini. Babu Sefu sikumisi mwanangu.
Mm.
Hapa hapa Beneti. Bwe!
Ya shingo.
Huku kote yani nakuja kumwangalia hivi huku kwenye jicho lote alipo hili. Yani nimepika hapa imekuja ikatokea jicho.
Jichoni.
Sasa mimi namuonea huruma yule ndo nampita sasa yule na naondoka yani.
Ya.
Yani tayari mlio wa bunduki ushali.
Ushalia.
Warda naye katoka kule kaja kwa huyu mwana mama mtu mzima.
Mm.
Kapeleka naye ya kichwa. Bwana! Mimi huyo nampita Mohamed, napita ile gari ya kina Warda naingia kwenye gari ya Chara.
Mm.
Chara pale pale kapiga ya chauani na mpaka naipata kona, yeah, kageuka. Bwana jamaa anaendesha gari Babu Sefu.
Kushinda mimi.
Mtaalamu huyo. Mimi sija kuona machejo makali. Unaambiwa ilivutwa nyuma ile gari afu ikakunjwa ile nyuma ikakubali kweli ikaondoka. Anaambia Abdul, you must play this area. Anytime the cops. Unaambiwa sijui kaingia hapa kaingia hapa mara nai. Sasa tulipotokea alafu highway iko kwa juu, au sio Babu Sefu? Sasa inabidi tuende kule kwenye taa alafu ndo tupande highway.
Highway.
Basi Chara kapanda hapa hapa unaambiwa. Pep, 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 pep. Kaingia kwenye highway kimedondoka paveti ndogo ndogo, kapanda hapo hapo kuingia kwenye paveti, si twarudi hivi. Sasa naangalia wakina Warda wao ndo wanakwenda kwenye traffic light kule ndo wakunje waoje zetu hivi.
Wakunje. Mm.
Basi hiyo hatukukutana nao tena Babu Sefu mpaka home.
Nyumbani. Mm.
Chara anambia Abdul, when you already do something you mustn't delay. If you die, you suppose you die one or two, not all of us. Each and every one is got to survive himself, Abdul. It's already happened now.
Nakwambia.
Kimeshatokea sasa, kimeshafanyi, kila mtu anatakiwa ahangaike mwenyewe sasa kujitoa kwenye matatizo.
Shafanyiki. Kujitoa matatizo. Sio kafa wote kwa wakati mmoja.
Mpaka home. Ingiza gari pa pa pa. Mimi nikatoka nikaingia chumbani kule nilipokuwepo. Nikaingia chumbani. Chara kenda kafungua plate numbers. Yaani ndo style yake. Kumbe zile plate numbers sio za gari ile.
Mm.
Kafungua zile plate number, kafunga za gari ile.
Nyingine.
Kaiacha gari pale uwani. Natoka uwani mimi namuuliza Chara, where are you? Naona pale uwani pako kimya. Na bora kwanza Babu Sefu nilitoa bunduki yangu. Si unajua mjengo unakuwa na pachupachu hizi kama za bati.
Mm.
Nilisogeza pipa pale.
Nikasogeza pipa, ilikuwepo kuna pipa sijui anaekea mafuta ile, nikalisogeza nikadandia pipa kwanza, nikachomeka bunduki juu. Nikalivuta ile pipa nikaliweka kando, nikaingia zangu ndani. Kuingia ndani pia nikaona do, vipi kwanza? Nikatulia kimya Babu Seif mle ndani. Nikatoa kokteli yangu nyingine nikawa natengeneza. Mara nasikia gari huko inakuja. Nikaa nimetulia mle mle ndani. Mara namsikia mtu anagonga, "Abdul, you are inside?" Nikaa nimenyamaza kimya mle ndani. "Abdul." Sasa ile kunyamaza kimya, yule Warda mara namsikia huko anaingia ndani kwao kwa mama yake. "Where is Abdul?" Anaongea Chara, "Where is Chara?" Sasa yeye yani Warda sasa anamuuliza Mohamed, si ndo ako pale nje yeye na yule. Basi Mohamed Bunju akaja getu kama hivi akafungua mlango. Kufungua mlango anakuta mimi nimekaa kimya. Ndo Mohamed anamwambia Warda, "Abdul is inside." Ndo anaingia mle ndani. Mimi nimenyamaza kimya Babu Seif. Kwanza vile alivyoniona tu nimenyamaza, ananiuliza, "Abdul, where is the gun?" Nikamwambia, "Gun is outside." "It's outside?" Sefu nimenyamaza kimya pale ndani, yani naona da. Alafu Babu Seif mtoto wa kike alikuwa bomba mwanangu. Mtoto kikaladi mzuri. Ana makamba mwanangu Babu Seif, lakini nilishindwa hata kuchukua zile kamba.
Mpiga shingo
Ana mikamba ya nguvu, ana mindole. Lakini kwa ile impact ya pale barabarani nilishindwa hata ile kuvua
kuvichukua kusebenza
yani imenishinda. Warda anakuja kazama zake ndani, mara huyu katoka kaja na wine, anaambia, "Abdul, drink it." Nikamwambia Warda, "Me I don't drink alcohol." Anambia, "Drink, Abdul." Nikachukua ile pombe nikanywa, nikaweka glass, nikanywa, nikaimaliza yote, nikamwekea glass. Mara Bunju naye anaingia ndani. Kimya hiyo Babu Seif, nimenyamaza kimya. Hiyo ilikuwa na ni inakwenda saa 4 usiku, nimenyamaza kimya Babu Seif. Hapa tumeyachokoza, yani ndani ya kichwa chetu, kichwa changu hapa tumeyatimba.
tumeyatimba
Warda anakuja anambia, "Abdul, so now is the fire." Nikamuuliza, "What you mean?" Anaambia, "The man now is going to looking who shooting his girlfriend."
yeye
Yeah, anaambia yule jamaa yule sasa atakuwa anamtafuta nani alomuua mpenzi wake.
mke wake
"Abdul, you got a place to run?" Ni sana niuliza mimi eti kwamba Abdul, unao sehemu ya kukimbia? Nikamwambia, "Me I don't have a place to run." Anambia, "So Abdul, for now, for this moment, you mustn't come Mitchell's Plain again until I phone you. You're going to come in Mitchell's Plain." Hapo nimekaa mimi na Bunju.
kwamba
Anatuambia yani tusiende Mitchell's Plain mpaka yeye atuite. "You know why, Abdul? First I want to know everything the man looking for who." Yani anataka kujua kila kitu kwamba yule jamaa atakuwa anamtafuta nani. But you know, Abdul, today you show me the best things, my bro.
nakusifia sasa.
Today you show me the best things. And you know why? That old woman, when we're going to leave her, they're going to be a big problem for us. Anaambia yule mwanamke mtu mzima, yani kama tungemwacha ndo ingekuwa bonge la tatizo kwetu. Da! Sefu nimemwangalia yule dada, nikamwangalia. Mi Babu Seif, da.
Nikamwambia Warda, now we want to go Gugulethu, man. You and Mohammed, you mustn't, you don't want to sleep in here today. Nikamwambia no, Warda, we going Gugulethu. Anaambia okay, wait. You know what I'm going to do? I'm going to call the meter tax. No Chara or anyone today to taking you in Gugulethu. I'm going to call meter tax. They're going to take you to Gugulethu.
Mm.
Yani anaita gari zile meter taxi za kwa simu.
Mm.
Kweli akawapigia simu meter taxi. Tumekaa kama dakika 15 tu, hii gari imeingia. Akampa hela yake pale mwenye gari, akarudi tena ndani. Si hatujatoka, akarudi tena ndani.
Mm.
Alipokuja akurudi tena ndani, anamwambia Mohamed, today I want to give you something to go to, and you and Abdul. I see Abdul now, his head is tired.
Mm.
Nikamwambia Warda, what do you say? I saw you, Abdul. Don't complain nothing. I saw you, your head is tired today. Basi Babu Sefu ule Warda akatoa shilingi 15.
Randi.
Shilingi 15 Babu Sefu.
Mm.
Akamkabidhi Bunju huku mimi naona.
Unaona
Basi tukatoka nje. Kutoka nje na mimi nachukua lile pipa nalisogeza pale kwenye ukuta, nikapanda pale nikatoa bunduki.
kwenye ukuta.
Anambia Abdul, you were already hiding the gun. Nikamwambia yes Warda. I'm not sure what is going to happen.
Mm.
Anambia Abdul, you are so clever. Maybe sometime people's chasing you away. You get in, they're going to catch you with the gun. Even me, the one thing I get inside, I'm already hide my gun. You know where I hide my gun? Nikamwambia no, I don't know. Let's go, I'm going to show you. Kumbe vile alivyoingia tukaenda kwenye chemba kama ile pale ya choo.
Mm. Mm.
Kumbe ile chemba imetengenezwa special. Unaelewa Babu Sefu, eh?
Mm.
Kuna sehemu imekatwa inaingia bunduki, yaani ina mizibiko hii wa ndani ule unauzibiwa bastola zinapowekwa, alafu kuna wa juu nao ndo unauziba ile sehemu yake maji yanapita vile vile, lakini pametengenezwa kimfuniko pale, hakina kitu kile kimfuniko.
Miwili. Chema.
Yani ukitaka ufunue pale uende na bisibisi, yani uichomeke hivi, alafu ndo ubidue ule mfuniko. Lakini kwa kuangalia hivi na macho Babu Sefu hujui kama hapa pana kichemba chengine. Yani wewe ukifunua ile ya juu utaona ya maji si yanapita hapa na uchafu, kumbe pale pale kuna chemba. Ndio maana polisi wa South Africa Babu Sefu akiingia ndani huko mpaka ukutani huko analeta sensa. Na kuna mtu mwingine akija anachonga hapa ukutani anaweka bunduki alafu anapiga tena cement. Wewe utasachi humu kote. Hamna kitu.
Hamna kitu.
Unaona godoro kama ile Babu Sefu la kwa chini alafu la kanyagwa. Kama umeweka kitu tu anakijua, kisu au nini. Na godoro kama ile la chanwa pia natiwa bunduki pale alafu anatia gundi.
Mm.
Basi alivyoita mita taxi tu, mita taxi huyo akatuchukua. Mimi na Bunju tumekaa nyuma kwenye ile mita taxi. Namwambia Bunju, unaona huyu mwenye mita taxi huyu asitufikishe mpaka home. Huyu tukifika tu NY1 kule barabarani huyu. Anatuteremsha sisi tunatembea zetu na miguu. Anambia Manikadole sawa sawa, sometime watu wa mita taxi vile vile wanakuwa ni hivi baraka wa magangsta. Tena kama sisi hivi watu weusi au sio eh? Ndio wanakuwa wanatususpect sana. Na haya maeneo sisi tunayotoka tunatoka kwa kaladi. Kweli unaambiwa tumekuja naye tutafika NY1, tunaambia away bro, leave us here. Here is your home. Naambia yeah. Which house? Anaambia that house. Anaenda kupaki nje pia. Mbele nyumba ile tulomuelekeza pale ndani ni baa. Machizi wanakunywa ndani nini malaya kiba. Basi kweli alivyoteremsha tu pale, si tukaingia mle ndani. Tap ndani tap. Ingia ndani mule. Piga story kidogo. Wote wanatujua kwamba Bongo Man. Wote kuingia ndani, ah we Bongo Man.
You come today here to celebrate, to drink, but I